Watu wa ngome ya Wagaba lazima wavuke mto.
Hakuna njia nyingine mpaka tuvuke mto Tendegule.
Mtu yeyote atakayesubutu kuvuka mto nakata kichwa.
Ukivuka mto utachokoza vita.
Naomba tusiingie kwenye vita hii.
Unazungumzia nini? Vita?
Mimi sipo tayari ngome ya Wakasi kuingia kwenye vita.
Wakasi sisi sio waoga, na uoga kwetu ni mwiko.
Ngome nataka kuingia kwenye vita, unanificha mimi mke wako?
Mimi Nzoa nitapambana kuilinda ngome yetu ya Wagaba.
Ngome ya Wakasi ni lazima avuke mto
kwa gharama yoyote, na damu itamwagika.
Mimi na tatizo gani?
Kila binti mrembo hapa ngome ya Wagaba unamwahidi ndoa.
Huna hadhi ya kuwa mkwe wangu.
Mama, wewe mtendee haki mtoto mwanamke mwenzako.
Unakumbuka ahadi yako kwangu?
Ndiyo, nakumbuka.
Mtoto wako NGURUZA hanitaki mimi.
Baba yako Mtemi Mwinyigumba anagawa madaraka kwa mtoto wa kike.
Hizi habari umezipata wapi?
Nashiriki vikao vyao pasipo wenyewe kujua.
Wagaba na Wakasi ni ndugu, ingawa tumetenganishwa na mto Tendegule.
Wagaba na Wakasi ni mahasimu wakubwa. Nani kakwambia ni ndugu?
Hatuwezi kukubali Wakasi kuchukua mto wetu.
Wagaba! Yeah! Nataka siku hiyo mshale wako Kipanga umalize vita.
Sijakuelewa Mtemi, una maana gani?
Natakiwa apoteze maisha siku ya kuvuka mto.
Sasa utamjua Nyabiso binti Kilama yeye ni nani.
Lugome, umekuja kufanya mapinduzi?
Hapana baba, nimekuja kuleta ukombozi. Nataka kurudi kwenye asili yangu.
Nani kakuruhusu kukalia kiti cha Mtemi Mwinyigumba?
Nimejihusu mwenyewe, kwani unasemaje?
Toka uwanjani kwangu Maiga.
Bikichuguka avuka mto kakufuata hadi nyumbani kwako.
Sitaki kukuona mbele ya uso wangu.
Mimi ndo niliyomnusuru Mtemi Mwinyigumba asipigwe na mshale kwenye nyongo ya mamba.
Babangu anaendeleaje?
Mapigo yake ni ya chini sana, lakini bado hajafa.
Kwa nini mpaka sasa Mtemi Mwinyigumba bado yuko hai?
Hapo ndo tulipovurugwa mama.
Zita, mshale umefanya nini?
Hiki ni kipisi cha mshale tulichokitoa kwenye mwili wa Mtemi Mwinyigumba.